Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Leo ninafundisha kanuni saba. Kanuni saba za kufungua mafaili ya kiuchumi. Kanuni saba. Kumbuka somo letu linahusu maombi ya kufungua mafaili yaliyofungwa kiroho, yaliyofungwa kiuchumi. Leo tunakwenda kufungua faili la kiuchumi. Yako mafaili. Tulipoanza kujifunza tulisoma Esta 3:13, ikaonyesha kwamba watu wanaweza kufungwa kiroho, wanaweza kufungwa kimwili, na hali kadhalika wanaweza kujifungua kiroho na wanaweza kujifungua kimwili. Tukasoma Esta 4 mstari wa kwanza hadi 16, tukaona jinsi gani Wayahudi ambavyo walifanya maombi wakafungua kifungo chao au faili la mauti wakalibatilisha. Tukaenda sambamba na Esta sura ile ya 8. Kwa wiki iliyopita tuliona jinsi gani nikafundisha kanuni 6 za kufungua mafaili yaliyofunga ndoa. Wale ambao walikuwepo tunaelewa na wanaofuatilia vipindi tulielewa. Leo tunaenda sehemu ya 3 ya kufungua mafaili ya kiuchumi. Aliye na masikio asikie Roho analoliambia kanisa. Mwanzo 26 mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mahari ya kondoo, akawa na mahari ya ng'ombe, akawa na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamuhusudu. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka Huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuatana na majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana wachungaji wa Isaka, wakasema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Stina. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hakugombania, akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa Bwana amenifanyia nafasi, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Watu wote tuseme amina. Ndugu zangu, kwa habari ya Isaka mwana wa Ibrahimu, hapa tunapojifunza habari ya kufungua faili au mafaili, swali la kwanza, wewe na mimi tumeandikiwa nini kiuchumi? Andika swali, mimi na wewe, au mimi nimeandikiwa nini kiuchumi? Wewe umeandikiwa nini? Uchumi wako umeandikwaje? Umeandikwa wewe umiliki nini? Lakini swali la pili la kujiuliza, wewe umerithi nini toka kwa baba yako na mama yako ulikozaliwa? Andika maswali. Je, mimi nimerithi nini toka kwa baba, toka kwa mama? Nimerithi nini kwa habari ya uchumi? Tumesoma habari za Isaka, Mwanzo 26 mstari wa kwanza. Biblia inasema ikawepo njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Mwanzo 26 mstari wa kwanza, uangalie vizuri. Umerithi nini kwa baba yako? Umerithi nini kwa mama yako? Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii nitakayokuambia. Bwana asifiwe. Hapa tunajifunza kitu. Ibrahimu alikutana na njaa, akaenda kuemea Misri. Isaka mwanaye aliyemrithi naye amekutana na njaa, anakwenda kuemea Gerari. Ukisoma Biblia utashangaa. Wakati mzee Ibrahimu ameingia katika nchi ya Misri, aliwaambia watu wa Misri kwamba Sara ni dada yake, mke wake yule. Na Isaka alipoenda Gerari, naye akawaambia Rebeka ni dada yangu. Swali, umerithi nini kwa baba yako na mama yako? Najibu swali, umerithi nini kwa baba yako na mama yako? Baba ana matatizo na mtoto ana matatizo.
Baba anakutana na njaa na mtoto anakutana na maisha ya njaa. Baba anasema uongo na mtoto anakuwa muongo vile vile. Ndio maana leo tunakwenda kuomba na kuandika faili upya yale yasiyofaa tuliyoyarisi toka kwa baba zetu, leo tunaachana nayo. Baba alikufa hana kitu, na wewe upo kwenye mlolongo ule ule wa kufa bila kitu. Ndio maana hili somo la kufungua mafaili ni la muhimu. Nikupeleke Zaburi ile tuliyoisoma. Bwana anasema toka mbinguni, yeye anawaangalia watu wale ambao wameandikiwa kufa, wale ambao wameandikiwa umaskini, ili awapate kuwaokoa wasife katika umaskini. Bwana akamtokea Isaka akamwambia, mwanangu, usiende Misri, kaa Gerari. Kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha, kukuongeza nitakuongeza. Isaka akakaa Gerari. Hali yake ni mbaya ya kiuchumi, ile mipango yake ya uongo uongo aliyokuwa ameipanga ikafeli. Baada ya siku nyingi, ndio tumesoma Mwanzo 26:12, Isaka akalima shamba. Kwa nimesema ili faili lako la kiuchumi lipate kufunguliwa, zipo kanuni 7. Kanuni ya kwanza, anzisha mradi wako. Utasoma Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 14. Akapanda Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, maana yake akaanzisha mradi. Kanuni ya pili ambayo lazima tuende nayo, ukishaanzisha mradi wako, hebu angalia wapi ulikwama, wapi ulifeli, wapi ulipofilisikia. Isaka baba yake alimpa mali, lakini zile mali zikaondoka kwa sababu Wafilisti walikuja wakafukia visima vyake vya maji. Kwa nimeandika nikasema, ondoa kifusi kilichofunika faili lako la uchumi kiroho na kimwili. Kifusi. Wako watu walipata mitaji ikafa. Wako watu walikuwa na biashara zimekufa. Wako wengine walikuwa na ndoa hazipo. Wako wengine walikuwa na mipango imeyeyuka. Lakini hoja ya msingi, Bwana amesema yeye atakubariki. Kama kuna mtu aliyeinuka juu yako akakufukia kiuchumi, akakufukia kielimu, akakufukia kindoa, ibada ya leo tunakwenda kuchimbua, tunakwenda kuchimbua, tunakwenda kuchimbua yule aliyechimbiwa. Haleluya. Kuelewa kwamba watu wanachimbiwa. Ezekiel 37:14. Bwana anasema leo Nitayafunua makaburi yenu. Maana yake nitachimbua, nitawatoa wote waliozikwa. Kuna watu wamezikwa ingawa wako hai kwa sababu ya watu wabaya. Leo Bwana akutoe kwenye hilo shimo. Tusome Ezekieli 37:13 na 14, mistari miwili iende pamoja hiyo. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli, kweli mmezikwa miaka 70, mmekaa uhamishoni, mmekaa Babeli. Yeye aliyewazika hataendelea kuwashikilia, nami nitafunua makaburi ambako miradi yenu imezikwa, ambako heshima yenu imezikwa, nami nitawatoa enyi watu wangu. Kama wewe ni mtu wa Mungu unayetarajia kutolewa, sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anasema nitafunua makaburi nami nitawatoa. Lipo kaburi imeshikilia ndoa, lipo kaburi imeshikilia elimu, lipo kaburi imeshikilia kazi. Leo tunakwenda kulifunua, kila aliyezikwa apate kutoka. Sema amina yenye nguvu. Kwa Isaka uchumi wake ukazikwa, ndio maana akakutana na njaa, kifusi kikafikia visima vyake. Isaka akapata ukame, mifugo yake ikaanza kufa, maisha yake yakabadilika, lakini tunaona Mungu akampa ujasiri. Isaka alipotoka huko akavichimbua vile visima ambavyo vilikuwa vimefukiwa kifusi. Isaka alichimbua tena, maana yake aliomba, aliondoa yale mabaya yasiwe kwenye kazi zake, yale mabaya yasiwe kwenye biashara yake, na Bwana akamsaidia, kila baya likaondoka. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kanuni ya tatu, ili uchumi wako upate kuinuka, achilia kwenye madhabahu malimbuko, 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 malimbuko yatokanayo na kazi zako, ili kufungua malango yako ya kiuchumi kwa kujishikamanisha na kujiungamanisha kazi yako na mbingu. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa baada ya kuanzisha kazi, baada ya kuanzisha biashara, baada ya kuanzisha mradi vyovyote vile, wewe mtu wa Mungu unawajibika kuachilia malimbuko yako, sadaka maalum hii inayokarisha baraka kwenye kazi za mikono. Twende Ezekiel 44:30. Anasema na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa na makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukarisha baraka juu ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Ili maisha yako mtu wa Mungu, faili lako la uchumi liweze kufunguliwa, lazima ujifunze kutoa malimbuko. Mchungaji, malimbuko ni mambo ya Agano la Kale. Twende Yohana 21. Utaandika kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14, Lakini nataka nisome kwa uchache. Mstari wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake kwenye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Thomas aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwa pamoja naye. Simoni akawaambia, naenda kuvua samaki. Kwa mradi wao ni wa kuvua samaki. Wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Andika, sio kila anayefanya kazi ya biashara anapata kitu. Wako waenda bure, warudi bure. Wako ambao wamewekeza mitaji haikuzaa. Wako ambao wamelima hawakuvuna. Wako ambao wamefuga wakaambulia kufa kufa na mapooza. Kwa hapa tunaona hawa watu hawa wanaenda kuvua samaki, lakini usiku ule hawakupata kitu. Nami nakuombea wewe ambaye upate kitu, upate kitu. Sema amina. Kwa Yesu anajidhihirisha. Kwa hapa ni kwenye bahari ya Galilaya, bahari ya Tiberia, bahari ya Genesareti. Ni eneo moja, ni eneo mwaro wa Tiberia. Lakini ziwa ni Galilaya lile lile tu. Bwana asifiwe. Kwa wakati mwingine unaposoma Biblia unaweza kaona Yesu akamwambia akaenda Genesareti, akaenda Galilaya, ukafikiri ni maziwa tofauti. Ni lile lile moja. Isipokuwa eneo alilokwenda, alikwenda eneo fulani ndo linatajwa sasa. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa Yesu hapa akajidhihirisha. Hii ikiwa ni ushahidi kwamba Bwana anataka kujidhihirisha kwenye kazi zetu. Mungu jidhihirishe kwangu mimi. Maana nikikwambia jidhihirishe kwenye kazi yako wewe unanyamaza, maana yako huwezi kupokea. Narudia tena, Mungu anataka kujidhihirisha kwenye kazi zetu. Bwana anataka kujidhihirisha kwenye maisha yako. Na leo adhihirike kwako. Na leo adhihirike kwako. Adhihirike kwako. Usiwe mtu wa jana, uwe mtu wa leo na Mungu akuinue. Kwa hapa tunaona Bwana anajidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Isaka pale Gerari, kama ambavyo hatadhihirisha kwako hapa Tanzania. Kwa kila mtu leo afanye maombi, amwambie Mungu, naomba udhihirike kwangu. Sema amina. Kwa hapa Yesu anajidhihirisha. Inawezekana unaumwa, Yesu adhihirike kwako. Inawezekana hali yako ni mbaya katika roho, mwambie Mungu jidhihirishe kwangu. Usikae tu. Hayo ni maombi. Kwa hapa tunaona Bwana anajidhihirisha. Watu wao wana mradi wao, watu wao wana ujuzi wao professional ya kuvua samaki. Inawezekana hata wewe professional yako ni ualimu, professional yako ni ufugaji, professional yako ni udaktari, professional yako ni biashara, professional yako una ujuzi fulani. Mungu ajidhihirishe kwenye ujuzi wako, kwa sababu ujuzi wako ulionao Bwana akiutumia utapata faida. Narudia tena, ujuzi wako ulionao Bwana akiutumia utapata faida. Yesu akawatokea. Mstari wa 4 anasema hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama wapi? Saiti, mahali hapa ambapo hao wanafanyia kazi. Mstari wa 4, Yohana 21 mstari wa 4, angalia, Yesu aliwafuata. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, ufukweni, lakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, hatuna. Kwa hapa Yesu akaenda anawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wanangu, mna chakula? Wanangu, mna zaka? Wanangu, mna malimbuko? Wanangu, mna sadaka? Wanasema, mzee, hatuna. Wako watu hapa tunatamani kutoa sadaka lakini hatuna. Leo Yesu adhihirike kwako, wewe usiye na kitu upokee kitu kwa jina la Yesu. Wakamwambia hatuna. Hawa ni wa kweli, hatuna kitu. Yesu akamwambia, Yohana 21 mstari wa 6, akawaambia, tupeni jarife nyavu, tupeni jarife upande wa kuume wa chombo. Kwa hapa la kujiuliza, nyavu walikuwa nazo, maanake walikuwa wanamiliki nyavu. Chombo, mtumbwi walikuwa nao, maanake walikuwa na mtumbwi wao. Shida tulio nayo, watu wengi hatuna nyavu, ila tunataka kuvua samaki. Watu wengi hatuna mitumbwi, ila tunataka tuende kuvua samaki. Impossible. Lazima uanzishe mradi ulivyo wewe. Bwana atakutembelea huko huko ulivyo wewe. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Bwana alianza kuambia, nitaonekana shambani, nitaonekana mjini. Bwana anasema nitakubariki shambani. Shamba lako liko wapi? Kwa kuna watu ambao tunafikiria kwamba kilimo kinafanywa na maskini. Si kweli. Shambani kuna watu wanalima, shambani kuna watu wanafuga, shambani kuna utajiri. Shamba lako liko wapi? Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe baba, wewe mama, unaona nini? Naona naenda mbinguni, nenda. Na Biblia inasema Yesu hachelewi wala hawai, bali atakuja kwa muda wake. Naye amesema sifa mbili. Atakaporudi kuchukua kanisa lake, wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Wawili watakuwa wanasaga, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Sasa chagua kulala, ama ukutwe shambani, ama ukutwe unasaga. Chagua. Ukichagua kulala, lala. Ukichagua kwenda shambani, twende. Ukichagua kufanya kazi za mikono, kafanye. Kufanya kazi sio laana, nimeandika kwenye kitabu chako hicho. Ni mpango wa Mungu. Uwezi ukapanga matumizi bila kuwa na kipato. Yesu sasa anawaambia, ndugu zangu, kitoweo hamna, tupeni jarife. Nenda kafanye kazi sehemu fulani, nenda kawekeze pale.
Kila kazi unaoifanya ina faida. Lakini wewe unaona nini? Wakati tunajenga kanisa, ukiangalia makaratasi yale ya wataalamu yanatisha. Wanakuletea BOQ. Ukisoma unaona inakwenda bilioni 4, bilioni 5, bilioni 6. Unasema Mungu wangu zitatoka wapi? Bwana anasema anza. Hii chuma unayoiona hapa imekaa chini mwaka mmoja. Hii chuma unayoiona imekusanya fedha miaka 8. Nina maono ya kuwa na kanisa kubwa. Siwezi kupaa, lazima nijiandae kidogo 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 kidogo. Katika udogo leo ni mkubwa. Unaona nini? Lakini kama ningesema mimi sitajenga, mimi nitakufa hivyo hivyo, ningekuwa bado naswampa. Leo tunataka maisha yako yageuke. Wakati mwalimu Emilian Busara anafundisha, wengi mlikuwa mnampuuza. Mnaona kama sio mambo ya kiroho, mambo ya uchumi yale. Lakini akawa ananiambia mara mbili, mchungaji Katunzi, nakwambia kasadaka unako kapata usile kote. Tuko Ngorongoro kwenye ukumbi mara ya kwanza. Akasema kuna vitu vinapanda thamani. Kitu cha kwanza ardhi. Nunua ardhi mchungaji. Nikaandika kununua ardhi, ardhi inapanda thamani. Jambo la pili, nunua hisa. Nikaandika hisa. Jambo la tatu akasema kaero unakopata nunua dola, kabadilisha kae kwenye dola, kwa sababu dola haifi, ila ile yetu inakufa sisi. Mwalimu Emilian Busara alinifundisha, Mwalimu Emilian Busara alikufundisha na wewe. Kuna tuliomsikiliza tukaandika, kuna tuliompuuza kwa sababu alikuwa anaongea mambo ya uchumi na sisi tunakwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Nataka useme amina ya kueleweka. Leo wewe ardhi yako iko wapi? Mimi nilitoka nikaenda eneo moja Dar es Salaam huku Mvuti, nikanunua eka 10. Piga makofi. Mwalimu akaendelea kufundisha, nikaenda Hoyoyo nikanunua eka 60. Leo Mvuti ni viwanja, Hoyoyo napima naweka mawe vinakuwa viwanja. Baada ya muda hatuelewani mimi na wewe, tapishana tu. Taanza kuliita Freemason, kumbe Freemason wewe mwenyewe. Unaona nini? I challenge you. Kina mzee kiongozi mnafahamu wakati tunaagiza jengo tunaambiwa dola 148,000, wote tuliguaya. Mimi nikawaambia tuendelee, kwa sababu kwenye benki nilikuwa na dola 150,000. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa nikalipa kwa ajili ya jengo hili, nikalipa dola 120,000. Baadaye mtu mmoja hapa akanichangia dola 10,000 nyingine, nikaongeza na zile nyingine 20 30, nikamaliza deni, mzigo ukaja hapa bandarini. Kwa baraka haziji Mzigo bandarini tumekopa. Maana kuna watu wana akili, mzungu wa Katunzi, mzungu wa Katunzi, yuko wapi mzungu? Jiamini, Mungu akuamini. Kwa nimekopa milioni 156. Ilikuwa 100 na rejesho lao 156. Tukatoa mzigo huu, chuma hiki makontena matano tukaweka hapa chini. Yamekaa mwaka mmoja bila kujengwa. Kwa hiyo unapoona kuna maendeleo hayatoki tu from nowhere. Nami nataka na wewe uendelee. Churu churu si ndondondo. Kidogo kidogo kitajaa. Lakini lazima tujiamini, tutoke vitandani twende tufanye kazi. Ndio zumuni langu hili. Wakati tunatafuta mahali pa kushusha container, mnafahamu kiwanja chetu kilikuwa wapi kule Kongowe? Mbali, huwezi kwenda. Tumekwenda uwanja wa kwanza pale mbele karibu na bahari ya Hindi pale kwenye rasi kijiji hii. Uwanja wa kwanza bilioni 1 na milioni 100. Uwanja wa pili bilioni 1. Uwanja wa tatu milioni 800. Viwanja tofauti tofauti. Baada ya hapo tukasema Mungu ajua walio wake. Kwa sababu hela unayotajiwa hujawahi kukutana nayo kwa ghafla. Halo. Je, wanangu mna kitoweo? La, hatuna. Tupajalife. Tega nyavu mtapata. Kwa bahari ya kuona mambo yaendi, niliwaeleza naeleza tena kuhusu kuachilia sadaka kwenye madhabahu. Nikaacha mizigo iko bandarini, hatuna mahali pa kuipeleka. Ikapelekwa huko Tabata kwenye nini? Kwenye mayadi huko. Bwana asifiwe. Kwenye yadi kule. Bandarini imetoka, chukueni mizigo yenu, tunajizungusha kama sio ya kwetu vile. Tunaipeleka wapi? Haleluya. Imekaa yadi kule, storage ya maana. Unapeleka makonteina matano kwa nani? Huna uwanja. Siku ile nikaaga hapa na kwenda zangu Mbeya, akina wazee hao wakaniambia, sasa mzee mchungaji, unaondoka na hali hii. Nikamwambia hali hii ni ya Mungu mwenyewe. Mimi nakwenda kazini. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa nimekwenda Mbeya nahubiri. Kipindi hicho nilikuwa nimepata gari Land Cruiser. Nafika mahali pale Mbeya, nimefanya mkutano siku ya 7. Mungu akaniambia achilia sadaka. Kwa hali ya kawaida huwezi kuachilia sadaka huku unadaiwa. Nina mzigo una storage. Maana yake kwa njia rahisi ni kuuza gari kwenda kutoa makontena. Ndio njia ilikuwa ya busara na rahisi sana kuliko njia yote ile. Lakini Mungu ananiambia sadaka ya gari mpe huyu mzee miaka 84 kipindi hicho. Unifunike baridi mwanangu. Nifunike baridi mwanangu. Kaambia Mungu kwa koti tu. Kwa sababu niliambiwa mfano kwamba nikasikia sauti inaniambia hivi koti lako hili. Nikiliomba nikaambiwa mvike mtu unaweza kumpa koti tu. Nikaambia Mungu hiyo rahisi kama wazo vile. Kutoa koti nikabaki na shati hamna shida. Bwana akaniambia gari, gari, mtumishi wangu anataka gari, mpe gari. Niko madhabahuni nataka kuhubiri. Nikaandika memo, nikampa dereva, nikamwambia dereva, nenda kaoshe gari, kaipambe kama bibi harusi, halafu urudi kabla sijamaliza kuhubiri uiweke hapo. Kwa nikasimama mimi nikapiga injili kama hii. Nilipomaliza nawaambia Bwana ana jambo.
Ndio nikaeleza habari Mungu alichoniambia kwa habari ya kuachilia sadaka kwa mtumishi wa Mungu Mzee Mwesabira. Nikaachilia gari Land Cruiser ile namba D. Moyo wangu kafurahi. Kwa hapa Yesu anapojidhihirisha, hajidhihirishi kizembe. Anawauliza, wanangu mna kitoweo? Wanasema la. Anawaambia tupa jarife. Walipopata, twende hapo nikusomee kidogo kabla sijamalizia hapo. Mstari wa 9, Yohana 21. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, mstari wa 10 ndio nautaka, leteni hapa, leteni hapa, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Haleluya. Leteni hapa wale samaki mliowavua sasa hivi, leteni. Ili unyanyuke toka hatua moja, lazima ulete ulicho nacho sasa. Wengi tunaandika vimemo, Mungu ukinibariki nitafanya hivi. Ukishabarikiwa sasa inaondoka. Kwa wakati najadiliana moyo wangu kile Mungu alichoniambia, si kwamba eti nilipata wazo hapa hapo nilianza kujadili pia. Huyu ni Mungu au mawazo yangu? Pepo shindwa kwa jina Yesu, haitoki. Sauti ya Mungu naijua. Lakini Bwana akaniambia, mwanangu, kumbuka miaka ile unamaliza sekondari, umetembea mpaka viatu vikaisha. Viatu vilivyoisha ukaanza kuvaa kanda mbili na umeokoka. Unaenda kwenye mkesha. Siku moja nakumbuka nimevaa kanda mbili zangu, nimeingia kwenye mkesha Mnazi Mmoja, nimepiga magoti hivi naomba. Nikakaa. Mhubiri wa siku ile alinichana. Mhubiri akasema, ukiona mtu wa Mungu anavaa mikanda kanda mbili kanda mbili kanisani, ujue hana Mungu. Tumefika huko. Nilitaka kuondoka kwenye mkesha, Mungu akaniambia huyo ni mtu, achana naye. Kuna maneno ya watu, kuna maneno ya Mungu. Hebu sikiliza neno la Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatuwezi kufanana, lakini tunataka tufanane. Unanielewa? Yule mhubiri alipiga ujumbe, sijui alikuwa ananiambia mimi au ndo hivyo. Namkumbuka na jina lake. Nasema namkumbuka na jina lake. Nasema namkumbuka na jina lake. Na bahati nzuri yeye ni mchungaji na mimi ni mchungaji siku hizi. Punga mkono wako juu. Kwa wakati mwingine hata mahubiri tunayohubiri lazima yawe balanced. Kuna watu ambao bado wanajikongoja, hawezi kwenda mbio tunazoenda nazo. Ndio maana ikifika saa ya sadaka, tunachukua sadaka ama tunatoa sadaka kutokana na uwezo wa mtu ulivyo. Mpe Bwana Yesu makofi. Leteni hapa samaki mliowavua. Kwa Bwana akanipitisha picha ya maisha ya nyumbani, picha yangu mwenyewe. Nimefanya kazi za kila aina. Nimelinda usiku kama korokoroni, nikahitimu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nimefundisha tuition hizi watoto wadogo, si wa primary hawa. Yote ni juhudi. Kila juhudi ina kitu. Lakini kubwa zaidi nilikuwa napiga debe Kongo, mtaa wa Kongo enzi hizo wanauza mitumba. Ya leo leo ya leo leo, nilikuwa na minimo. Kumbe Mungu ananiandaa kwa mhubiri. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa sababu kupiga kelele Tangu asubuhi saa 2 mpaka saa 2 usiku, sio mchezo. Ya leo siku hizi wana speaker wameweka. Zamani ulikuwa unasimama wewe alafu unalipwa harufu. Ya leo leo toka USA, ya leo leo toka Canada. Unapewa na maji ya kandoro unakunywa. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mungu mwema. Nasema Mungu mwema. Kiara Nkota. Bwana asifiwe sana. Kiara Mnunu. Mwambie nako Kiara Mnunu. Mungu mwema. Kiara Nkota. Mungu dawa anaponya. Makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa Yesu anatenda. Kwa kazi hizo nimefanya. Lakini leo naposimama hapa nina ushuhuda. Unapoachilia sadaka, my friend. Kwa unapowafundisheni kwa habari ya utoaji, halafu na wewe ukashindwa kuelewa mchungaji anakuambia nini. Hey. Na wahurumieni wanangu. Kama unataka kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine, achilia sadaka. No more. Tunaweza kufanya mambo yote. Yote tunaweza kufanya yote. Lakini ukiwa rugumia huri na Mungu hutapata. Wewe sio mchawi. Naongea na wewe rafiki yangu. Nilipoachilia sadaka saa ile ile, nimerudi Dar es Salaam hadi hapa siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikapokea simu ya sadaka. Kuna simu nyingine ni za misiba, lakini kuna simu ya sadaka. Kuna simu nyingine ni za ubaya, lakini kuna simu nyingine ya mema. Simu ikapigwa, mtu yule wa Mungu akaniambia, mchungaji, Mungu akubariki. Nikasema amena. Nimeona kwenye mtandao umeachilia sadaka ya gari. Nikamwambia ndio. Ambiwa niwie radhi. Nikamwambia hamna shida. Akasema wachungaji walio wengi huwa hawatoi sadaka bali hupokea sadaka. Kama wewe umevuka kiunzi hicho, Mungu anakwenda kukuinua. Nikasema napokea. Haleluya. Kwa wale wengine ambao waliona wakasema huyu anatafuta uaskofu. Katoa sadaka ili awe askofu. Mwingine akasema anatafuta watu maarufu ndio anawapa sadaka, mbona ampi nani fulani? Biblia inasema aliyenacho atapewa. Bwana asifiwe. Natafuta askofu ili weje? Mimi ni askofu tayari. Ni askofu wa roho yangu, ni askofu wa roho yako na kuchunga. I'm baba askofu for you. Umati huu sio mdogo, unatosha. Hayo mengine ya ziada ya nini? Lakini unaweza kutukanwa. Unaweza kutukanwa, lakini matusi yao ni mafuta kwetu. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Na kufundisha achilia sadaka. Nikaiachilia ile sadaka. Yule mzee yule akalitia moyo, tukaachana kwenye simu. Ilikuwa saa 4 kasoro usiku. Zilipita kama dakika moja, akarudi tena kwenye simu. Akapiga, nikaiona, nilikuwa nimekaa na Haudax ofisini. Kaambia mwanangu, nilikuwa namtuma akanichukua taxi Mtongani pale. Kaambia kwanza subiri. Hii simu ya hela hii. Simu ya muujiza, simu ya gari. Akacheka. Mchungaji na yeye bwana, kaambia ala. Ngoja niipokee, sikia muziki wake. Bwana asifiwe sana. Punga mikono, kuna simu za miujiza.
Naipokea yule mtu yule yule. Baba mchungaji, baba mchungaji, uko wapi? Kama nipo kanisani. Njoo nyumbani mara moja. Anaishi pale mbele Kijichi pale. Nikamwambia anakuja kwa sababu nimeshaambiwa ndani ya roho gari hilo. Sema amina. Bwana asifiwe. Na yeye Mungu akupe kazi leo, akupe biashara leo, ibada leo iwe yako na kujenga. Ninakimbia na kwenda kwa mtu yule, nikaondoka na Askofu Ngonyani Aurelian, rafiki yangu yule. Njiani ananioji naye. Nimeona bwana, nini? Umetoa gari. Kwani ilikuwaje? Nikamwambia mimi sijui. Mimi niliambiwa nitoe gari, sijui. Kwa sababu sadaka nyingine hazina maelezo. Sasa hiyo ni maelezo mimi nayapata wapi? Niliambiwa na Mungu. Kwani ulikuwa umejiandaa kwenda kutoa? Nikamwambia no. Ningejiandaa singekwambia unisindikize. Nilienda kuhubiri huko huko, Bwana nikakutana naye. Na wewe ukienda kwenye biashara kutana na Mungu huko huko. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka haijadiliwi. Kwa hiyo akanichokonoa, sina cha kumwambia, lakini nikamwambia safari hii unaonipeleka kuna muujiza. Nakwambia kuna muujiza, na kwenda kupokea gari. Akacheka na yeye. Akapaki gari nje ya geti, nikamwambia nisubiri, kuna mtu namsalimia humo ndani. Nikaingia ndani nikamkuta yule mzee kasimama nje, kawasha gari BMW X5 inaangalia nje na nguruma. Moyoni nikaanza kunena kwa lugha, nikajua hili Mungu alioniambia ni nyaka. Akaniambia, baba mchungaji, tulipokata simu pale Mungu ameongea na mimi, na mimi naachilia gari kwako, na mimi naachilia gari kwako, na mimi naachilia gari kwako. Kwa kweli nilimshukuru Mungu kwa uchache sana. Nikamwambia Mungu asante, nikaomba, si niliombaje sikumbuki vizuri. Kwa sababu nilikuwa namshangaa Mungu anayejibu kwa haraka. Natoa sadaka Jumapili, Alhamisi napewa sadaka kubwa kuliko ile. Haiwezekani. Uchumi wako unainuka, lakini yuko ainuaye. Achilia sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu wa kwanza kumpigia simu mke wangu, mama mchungaji. Nilipotoka nje pale nikapaki kidogo. Kaambia mama, fungua gate. Akanioji, kwani kuna nini? Kaambia fungua gate, acha maneno mama. Kwa nafikiri akashikwa na hofu, akajua ni labda kuna watu wananifukuza. Gate kafungua, nilikuwa nakaa maeneo ya kule mbele kidogo. Nikaenda na lile gari, nafika mke wangu namkuta nje, sijui alikuwepo na nani mwingine, sikuwaona vizuri, nilimuona mmoja tu. Haleluya, mpe Bwana Yesu makofi kabisa. Mama ananiambia vipi? Nikamwambia Mungu kashajibu. Kweli kweli. Tukapokea ule muujiza, tukaelewa Mungu mbinguni yupo na duniani yupo. Rafiki yangu Yesu anawapa, alafu anawaambia leteni. Bahati mbaya wewe ukipewa, ukiambiwa leta. Tunaikumbuka ile ya watoto ile. Unampa mtoto andazi, alafu unamuomba andazi, alafu anapiga hii. Mwisho wake unanyang'anywa hata hicho ulicho nacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Achilia sadaka kwenye madhabahu. Nasema achilia sadaka kwenye madhabahu. Achilia. Achilia. Hata kama una shida, achilia. Bwana asifiwe sana. Alhamisi ikapita. Jumapili tukasali, nikashuhudia pale kanisani. Jumatatu asubuhi napigiwa simu. Naambiwa, alafu Mungu wa ajabu, yule yule aliyenihubiria kanda mbili kanisani ni rafiki yangu. Hayo mambo ya ujumbe nakumbuka mimi, yeye akumbuki. Siwahi kumkumbusha. Mungu akamtumia huyo huyo, ananipigia simu, pastor, kuna mtu ana uwanja anauza Kijichi. Nikamwambia Kijichi viwanja vyote nimemaliza, vimechangamka bei.
Akaambia hii imepoa, twende. Sasa kwa sababu ni mzee, ni mtu mzima, sio kwamba ni kama mimi mdogo. Kwa ikabidi nitoke niende. Nikaja mpaka pale mbele makaburini. Tukakutana pale na gari lake na mimi na gari langu. Tukaja mpaka hapa. Haleluya. Haleluya. Ninamkuta mzee naye mfahamu. Kwa kanitajia bei milioni 180. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Na akasema nina haraka na hela. Nina haraka na hela. Usinicheleweshe. Nauza hiki nicho, akaniambia na kuna kanisa lingine wameshakuja wameshaangalia. Kwa hiyo nategemea atakayewahi, wauzaji na wenyewe. Atakayewahi ndiye anayechukua. Mimi siangalii cha nani wala nani. Nikamwambia baba, Mungu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu, nilikuwa na hela milioni 102. Kwa nikatoa hapo hapo, nikamtafuta wakili, nikawapa vijana waangalie ile nini documentation zimekaaje. Baadaye nikaona kwamba iko sawa, nikaandika mkataba naye na advocate haraka haraka, nikamlipa milioni 102, nikachukua ile hati nikamwambia, sikiliza mzee, unanidai hela, unidai uwanja. Na mimi nikatoa base kidogo. Akaambia sawa mchungaji. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Ndio tukashusha vyombo vyetu hapa, makontena yale matano. Kwa leo napoona kuna mabadiliko, kuna watu watakuja hawatajua kwamba tuliachilia sadaka mbalimbali, sadaka mbalimbali tuliachilia. Mimi naongelea za kwangu na naongelea za kwako, nazo ulizoziachilia hapa. Kila mtu aongee zake. Bwana asifiwe sana. Ongea zako na mimi naongea zangu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitendo cha kuachilia sadaka kikafungua kila kitu. Baada ya kushusha vyombo hivi, makontena yetu haya, tukashusha mzigo, tumekaa mwaka mmoja, tumeanza ujenzi. Kama unalivyoona jengo hili, na nyuma hapa kuna jengo lingine la bilioni 2 na liko nyuma linaota hapo. Hebu ongeza makofi ya shangwe. Piga makofi ya kueleweka. Kuna jengo lingine nyuma hapo. Lengo ni kufungua faili ya kiuchumi. Unalifunguaje? Kama leo kitu ambacho kimo ndani ya uwezo wako huwezi kukifanya kwa sababu una budget. Hakuna mtu ambaye hana budget. Kila mtu ana budget. Lakini budget ya Mungu, kila na Mungu. Mungu akala akashiba. Hakuachi rafiki yangu. Kwa tunakwenda kubarikiwa kuliko. Tunakwenda kuyaona makubwa kuliko. Niseme nini? Leo naona humu ndani kunapendeza, sijui hapo ulipokanyaga unaona kuna carpet nzuri. Lakini wale ambao walikuja walikuta kuna udongo, kutoka kwenye udongo tumekanyaga sehemu, mambo yanabadilika. Ulikuwa mdogo utakuwa mkubwa, na uchumi wako na wewe ubadilike namna hiyo. Nasema uchumi wako ubadilike namna hiyo. Wakati watu wanawaza umekwama, Mungu anasema mwanangu nakukwamua. Mungu si mtu. Hesabu 23:19, Mungu si mtu. Andika hilo andiko, Mungu si mtu. Maana wengi mnalizwa na watu. Kwa sadaka inapoachiliwa inaleta mambo makubwa. Lakini usipoangalia ya Mungu kaangalia yako utaumia. Hagai 1:6 anasema zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula hamshibi. Mnavaa mavazi hamuoni moto.
Kwa sababu mmeacha nyumba yangu katika hali ya kuharibika. Kwa nini mimi niwaze kazi ya Mungu namna hii? Kwa nini wewe usiwaze kazi ya Mungu namna hii? Kila mmoja kwa nafasi yake amtumikie Mungu. Tutajenga majumba, tutayaacha. Lakini Bwana anasema tukiachilia sadaka kwake, yeye alipo tutazikuta. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana anamwambia Kornelio, sala yako maana yake maombi, sala yako maana yake dua zako zimefika mbele za Bwana na kufanyika ukumbusho. Sala, maombi na sadaka vinakwenda pamoja. Bwana amekusudia akubariki, lakini ndani ya kazi yako kuna chakula cha Mungu. Mimi nayasema haya kwa kujenga, lakini ningesema sifanyi. Wiki iliyopita niliwaeleza mliokuwepo, nilikuwa Dodoma kwenye huduma fulani hivi. Kule wakanibariki, wakanipa sadaka shilingi milioni 2. Nikaiachilia hiyo sadaka kwenye madhabahu, nikaweka marumaru hizo. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa nini nafanya hivyo? Mimi nitaishi milele hapa? No. Lakini lazima Mungu wetu hawe na sura ya uhalisia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa thamani. Leteni sadaka, leteni sadaka mje mbele zangu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16, 28, 29. Kutoa ni moyo wa Mungu, sio rahisi. Kazi yoyote isiyoabudu, kazi yoyote isiyotoa sadaka itakufa tu. Mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Mimi nimeanza kutoa zaka kanisani shilingi 200. Mwaka 94 naanza kutoa zaka shilingi 200. 1994 shilingi 200. Ninapoenda mbele za Bwana naenda mimi, hatuendi sisi. Leo kuna watu hawatoi zaka kisa maskini anajikunja kama jongoo. Acha mchezo, wafa. Bwana aliyemfanya yule akawa kule ndiye anayekupandisha wewe kwenda kule. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na hadi wa 9. Mungu mwinua mnyonge. Lakini wanyonge wa siku hizi wanatembea na kamba shingoni. Bwana anawapa lakini hawamtolei. Bwana anawapa lakini hawashukuru. Atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza. Zaburi ya 50:23. Sadaka zako ziko wapi za kushukuru? Niliwaambia tunafanya makosa makubwa sana. Kila anayepanda madhabahuni kushukuru ana sababu za hatari hatari. Aidha alikuwa anaumwa, anashukuru. Kafiwa, anashukuru. Kakoswa na gari, anashukuru. Kapigwa panga limeingia lakini alikuingia sana, anashukuru. Tusubiri mapanga ndio tushukuru au tushukuru kabla ya mapanga? Nauliza, tusubiri magonjwa ndio tushukuru au tushukuru kabla ya magonjwa? Unapopata nafasi mwanangu, ukaamka asubuhi, ukanyosha mguu, ukaona unatembea, mshukuru Mungu. Lakini siku wewe mguu wako ukijikunja kidogo, watu wakauvutavuta, ukaanza kuchemea kidogo, ndo unatafuta na kasadaka kashukulani.
Mambo gani mnasubiria nyinyi? Kila mwenye afya leo amshukuru Mungu. Subiri kuumwa. Tumefungua faili ya mabaya kwa sababu hatumshukuru Mungu. Soma Zaburi 50:23. Yeye anayenishukuru, yeye anayenishukuru, Bwana sema nitamuonyesha wokovu wangu. Lakini kila mtu anataka shukuru baada ya tukio. Anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wema wa Mungu huoni rafiki yangu? Nauliza, wema wa Mungu huoni? Kuwepo hapa kwenye ibada ni wema wa Mungu. Wewe kwenda kazini ni wema wa Mungu. Maisha ulio nayo, Mungu ni mfadhili wako. Laiti macho yako yangefunguliwa. Kuna watu wabaya wanasaga meno, wanataka wale nyama yako, wanauliza atakufa lini na haufi. Shukuru Mungu. Mnaitikia wachache. Nasema mshukuru Mungu. Lakini ukisubiri wamekula nyama yako imebaki kidogo na unashukuru, shauri yako. Daudi anasema Zaburi ya 71, nimeukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Zaburi 71 mstari wa kwanza. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako leo namuona Bwana. Zaburi ya 71 mstari wa kwanza, sema, inua mikono yako juu. Sema, nimeukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye. Ee Bwana uniopoe. Unitegee sikio lako niokoe. Ee Bwana, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakapokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe. Wewe Bwana ndiwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu na mzalimu. Maana wewe ndiwe taraja langu, Ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Mstari wa 6 anasema, nimekutegemea wewe. Rudia tena, nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa kwangu. Wewe ndiye uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Waaibishwe, wafedheheshwe adui wa nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wale wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Ee Bwana, maana maadui zangu wananiambia, nao wanaoniotea roho yangu wanashauriana wakisema, Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Ee Mungu wangu, usiwe mbali nami, usiwe mbali nami. Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Maombi hayo. Toka tumboni kwa mama yako, Bwana amekutoa huko. Lengo miliki na utawale. Sasa kwa hizi kanuni mwanangu zitakusaidia.
Unaposema ukarisha, baraka ya Mungu juu yako haikai tu kwa sababu unasali. Ninamaliza kanuni ya 4, achilia zaka zako madhabahuni pa Bwana. Kila mtu awe mwaminifu kutoa zaka. Fungu la 10. Malaki 3:10 hadi 12. Unapoachilia zaka, Mungu anakuangalia. Lakini kanuni ya 5, achilia sadaka ya kuinuliwa tena. Kuna mtu anataka ainuliwe, aachilie sadaka. Amos 9:11. Bwana anasema nitainua tena maskani ya Daudi, biashara ya Daudi, ndoa Daudi iliyoanguka nitainua tena. Na wewe kama unataka Mungu akuinue, achilia sadaka za kuinuliwa. Mchungaji, hizo sadaka zikoje? Kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Paulo namuona Nuhu kuanzia mstari wa 15 hadi 22, alipotoka ndani ya safina, jambo la kwanza sio kula nyama, jambo la kwanza sio kujenga nyumba, jambo la kwanza alijenga madhabahu. Akamwambia Bwana, sijafa, nipo na kujengea madhabahu. Hakuna anayeweza kumiliki wanakutawala bila madhabahu. Ndio maana ukisoma Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa farasi, sisi jina la Bwana. Huwezi kumiliki ardhi bila kuweka madhabahu ya Bwana. Huwezi kuendesha biashara huko na kuendesha bila kuweka madhabahu ya Bwana. Iko miungu ya nchi, iko miungu ya wanadamu. Utaweka biashara wataila, utaweka mazao watayara mpaka utakaposalenda. Kijana mmoja anaondoka hapa, sasa kutoa mfano huu, akaenda Tanga, barabara ya 14. Kuna mnada, kuna minada hii magulio, siku ya gulio. Akaambiwa huku bwana, mitumba inalipa, mitumba inalipa, mitumba inalipa. Kabeba robota lake moja, anafikiri kwamba Tanga ni Tanga tu. Kafika pale anatua mzigo, wazee wanamwambia oya dogo, umeona wazee? Eh? Umeona wazee? Wazee? Wazee gani? Wazee wa Tanga. Akasema mimi nimeokoka, hakuna cha mzee wala nini. Akamwambia haya. Akafungua robota lake akaliweka pale. Mwanangu, ndani ya dakika 5 sijui mtu alitoka wapi, kikawa kichuguu. Akaanza ukiangalia kichuguu pole pole, anarudi da. Nani anataka kufa? Akuaga, maana alijua hapa kitakachofuata yeye mwenyewe atakuwa kichuguu. Akachukua ndogo ndogo kurejea kwa baba mchungaji huko. Unaposafiri aga, unapoenda kwenye biashara, anzia madhabahuni ndipo uende ukafanye kazi. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukienda peke yako wafa. Kina Petro kwani walikuwa hawajaokoka wale? Wanakurupuka na mitumbwi, wanakurupuka na nyavu, hawana maombi. Wakaambulia bure bure. Unataka uanzishe investment, uwekezaji, njoo tukuombee, ndio kazi yangu mimi. Lakini hata maombi yenyewe hutaki. Wenzako wafanye biashara mpaka wafanye pacha pacha pu. Tulipokuja huku tukaweka kanisa hapa. Bwana akaniambia jenga madhabahu, tukaijenga hii kwa taratibu za kimungu. Wale ambao walitaka watuvune wakapiga kelele.
Oh, mnaharibu vitu vyetu, mnaharibu vitu vyetu. Vitu gani jamani? Mbona hamsemi? Mmoja amekimbia nyumba hapa, amehama kabisa, kaaga. Nasema kaaga, akasema hawa watu kushindana nao unaweza ukafa.
Kweli ukishindana na Bwana utapondwa pondwa kabisa. Walio na Bwana wao ni wajasiri kama simba. Biblia inasema waovu hukimbia hata bila ukimbizwa na mtu.
Na jioni ya leo adui zako wanakimbia. Sema amina. Anasema, kasema, kaaga.
Lakini kasema na ujumbe ukafika.
Yaishe jamani.
Ameaga, amesema yaishe.
Haleluya. Mungu wetu ni mkuu. Ninafurahi sana kumwabudu Mungu mwenye nguvu. Nataka huyu Yesu wa Nazareti
uende naye, hata kama unauza nazi, hata kama unauza vitumbua, hata kama unauza mandazi, hata kama una kiwanda, hata kama una mgodi, hakuna mchawi kuingia kwenye biashara yako.
Huyo ndiye Mungu nayetaka leo uondoke naye. Sio nakimbizwa kimbizwa. Tumeokoka ili weje? Injili ya Luka 9:1, akawaita tenashara, akawapa uweza na nguvu. Hatuwezi kuroga sisi. Oh, wale sio watu wa kawaida. Kweli sisi tu watu wa kawaida.
Noa akajenga madhabahu, akaachilia sadaka kwenye madhabahu. Bwana akasikia harufu ya sadaka.
Na jioni ya leo Mungu asikie harufu ya sadaka yako. Sadaka ya mtu ikifika mbele za Mungu, naye kafika. Usitoe sadaka kwa sababu umeona watu wananyanyuka. Toa sadaka kwa malengo. Unataka kwenda wapi?
Bwana akamwambia Nuhu, kwa sababu umetoa sadaka, mimi sitalaani tena.
Ndio chanzo cha kuona nini ile upinde wa mvua. Wangapi wanafahamu upinde wa mvua? Soma Mwanzo 8. Aliyesababisha dunia isigarikishwe tena ni mzee Nuhu.
Sadaka yake imebeba dunia. Aliitolea kule Harani,
kule Uturuki ya sasa.
Sadaka ya Nuhu
ikaleta mageuzi makubwa. Mwanzo 9:1, Mungu akambariki Nuhu na wanae.
Na wewe ubarikiwe na watoto wako. Nasema wewe ubarikiwe na watoto wako. Mbarikiwe mnakotoka, mbarikiwe mnakoingia.
Sikubaliani na wewe kuwa maskini tena. Anasema Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Kuna mambo matano, faida tano utazipata.
Unapoamua kuokoka kumwamini Yesu, Bwana anasema jambo la kwanza, anakusamehe maovu yako yote.
Sema napokea msamaha. Sema napokea msamaha. Sema napokea msamaha. Sema napokea msamaha. Sema napokea msamaha.
Napokea msamaha. Kwa faida ya kwanza unasamehewa. Anasema akusamehe. Hata kama ulienda kwa waganga, leo samehewe kwa damu ya Yesu. Hata kama biashara yako ilikuwa mwanzoni unatambika tambika, leo biashara yako isamehewe, ianze upya.
Akusamehe maovu yako. La pili, Faida ya pili, Bwana anasema hakuponya magonjwa yako. Kama kuna watu walikulaza kitandani ili usionekane kazini, watalala wao wakati wao unaenda kazini. Sema amina. Kuna watu hawataki kukuona, wamekaa kwenye kiti chako, wamelikalia faili lako. Leo natangaza uponyaji wa kimungu unaachiliwa kwako. Namba 3, akomboa uhai wako na mauti. Kuna watu mliandikiwa biashara yake ife, kilimo chake kife, mifugo yake ife. Nisikilize. Kuanzia leo, kazi yoyote utakayoweka mikono yako haitakufa, bali na kwenda kustawi. Haifi. Kuna watu mmewekewa mauti, mauti, majini, majini, jini maiti. Unaishi lakini una jini maiti. Kiweka mkono kwenye kuku, mdondo. Biashara ya mboga mboga inaota na vibembe. Do you know vibembe? Inaota. Imekufa kufa, imedumaa, mchicha unakuwa na vibembe. You know vibembe? Si vibembe? Si vibembe Kiswahili au inaitwaje vile vibembe? Eh? Pori ya design design tunaita vibembe, vibembe. Au konkoba ile. Bwana asifiwe. Mikonkobara. Haleluya.
Leo natangaza vibembe vyote vinaondoka kwako, utakaoligusa liwe na afya. Pokea afya, pokea afya, pokea afya, afya ya kiroho, afya ya kiuchumi. Sema amina kwa jina Yesu, vibembe viondoke.
La nne, hapo soma, anasemaje? Akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. La nne, anakushibisha mema. Wangapi wanataka mema kwenye maisha yao? Eh?
Nauliza swali, wangapi wanataka mema? Wanyoshe mikono. Leo Bwana akupe mema.
Inua mikono yako juu, sema Yesu, mema, mema, mema
yawe kwangu,
mema yawe kwa uzao wangu, mema yawe kanisani kwangu, mema yawe kwenye ndoa yangu, mema yawe kwa watoto wangu, mema
nayaomba mema. Bwana Yesu, nipe mema, wala sio mabaya. Kwa jina la Yesu, kila mabaya nayakataa kwenye uchumi. We mabaya, toka, toka. Roho ya mabaya, toka. Roho ya magonjwa, toka. Roho ya mauti, toka. Kila ubaya na ukataa, na ukataa, na ukataa.
Anza kukataa mabaya, yakatae mabaya, yakatae mabaya, yakatae mabaya, mabaya kwenye uchumi wako, mabaya kwenye ndoa yako, anza kuyakataa. Kila mtu anza kuomba, Bwana wa mabwana, tunakataa mabaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuyakataa, omba kwa imani, omba kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo. Orama kairabo, kataa mabaya kwanza, yakatae mabaya na yenyewe atakukataa. Kuna watu walikuwekea mabaya kwenye ndoa, yakatae sasa. Mabaya kwenye uchumi, anza kuyakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Waliweka umaskini, kataa ufukara, hayo ni mabaya. Kataa kufilisika, hayo ni mabaya. Kataa kutokufanikiwa, hayo ni mabaya. Walisema huyu dada ahangaike hangaike, leo naondoa mabaya
Watoto wako. Leo naondoa mabaya kwenye familia yako. Leo naondoa mabaya kwa uzao wako. Leo naondoa mabaya kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Rakataka sairabo. Hiyo mikono yako haitabeba mabaya, bali itabeba mema. Naachilia utajiri, naachilia ustawi uwe kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Mikono walioipiga leo nainua tena hiyo mikono yako. Wako watu walizika raka sairabara ya karama kairaba kipawa, mwache aje, mwache acha ubabe, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Yale mabaya waliokutupia, waliokutupia yanaondoka sasa, yanaondoka sasa. Kanisa, inua mikono, napiga kwa jina la Yesu. Hiyo mikono yako waliwekea mabaya, hayo mabaya yanaondoka, hayo mabaya yanaondoka kwenye mikono yako. Inua mikono, naiona mikono. Walikunyang'anya fedha, walikunyang'anya mali, walikunyang'anya uchumi. Piga kelele sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele lango la bahari, piga kelele lango la uchawi. Huyo dada, walikunyang'anya karamu, walikunyang'anya karamu yako, walikunyang'anya uchumi wako, walikunyang'anya feri lako. Leo napiga, inua mikono yako, uendelea kuomba. Operation kwa jina la Yesu. Nakamata lango, nakamata wachawi, nakamata waganga waliokamata mikono yako. Hiyo mikono yako walishaizika, leo nashuka hilo kaburi, kaburi lako. Walikamata uchumi wako, walizika fedha yako, walizika mali yako, walizika mali yako, linaondoka sasa kwa damu ya mwana kondoo. Wamemeza mali, leo wanaitapika, leo wanaitapika, leo wanaitapika, leo wanaitapika. Mali yako wanaitapika, ndoa yako wanaitapika, cheo chako kinatapika, na wanyang'anya sasa. Walikutupia mabaya, shoto kulia kwa moto, mabaya yanaondoka, mabaya yanaondoka. Inua mikono yako, shoto kulia kwa moto, mabaya yanaondoka. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Wako watu walirogwa, waliroga miguu yako, wakasema asiende popote, asiende popote, asiende popote. Hiyo miguu yako leo naifungua pale sokoni, pale sokoni, pale sokoni. Walichukua mikono yako, walichukua biashara yako, walichukua kipawa chako. Shoto kulia kwa moto kwa jina la Yesu. Hicho kipawa, hicho kipawa, hicho kipawa chako, hicho kipawa chako, hicho kipawa chako. Inua mikono, inua mikono yako, sema ee Yesu, hii mikono leo nainua, leo nainua, leo nainua. Nakataa mabaya yasiwe kwenye mikono yangu. Inua mikono juu kabisa, tulia, fumba macho, tulia. Wewe mkono walisema uinuki, wamekukamata. Yuko mtu unaona wanamshusha, walikamata uchumi wako wakaushusha. Haya, hapo ulipo piga kelele na mikono, tulia. Wewe uliyetupwa kijijini, wewe uliyetupwa kijijini, leo na kuapisha maisha yako. Yuko mtu anamilikiwa pale kwenye kijiji. Mababu zako na bibi zako walikuuza, walikutoa kwenye madhabahu zao. Leo nashuka chini ya bahari ya Hindi. Waliuza viganja vyako, wanafanyia biashara Arusha. Waliuza mikono yako Kariakoo kwenye biashara. Yeye aliyechukua viganja vyako leo nakata mkono wake, leo nakata mikono yake, leo naondoa miliki yake. Leo nakuita dada unayemilikiwa kwenye kampuni, unayemilikiwa kwenye kiwanda, unayemilikiwa barabarani, unayemilikiwa kwenye daradara, Toka kushoto kulia kwa moto. Naona watoto wenye giza walikuwekea giza, toka tumboni kwa mama yako, toka tumboni kwa mama yako, toka tumboni kwa mama yako, toka tumboni kwa mama yako. Wewe umefunikwa, naiona kaniki, naiona kaniki, naiona kaniki, nakiona chungu. Piga kelele, hicho chungu chao kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Pale kwenye kona, pale Kilimanjaro, pale Iringa, piga kelele, hicho chungu cha wachawi, hicho chungu cha uganga, hicho chungu cha mizimu, leo kinaondoka, leo kinaondoka. Piga kelele kanisa, piga kelele, achilia. Napasua viungo vyao, napasua uganga wao, toka kwa jina la Yesu. Wakulao leo wanaliwa, wakulao leo wanaliwa. Piga kelele kwa damu ya Yesu. Huko ulikouzwa, kwenye kabila lako, kwenye jamaa yako, kwenye ukoo wako, leo napiga wakuachilie kwa damu ya Yesu Kristo, waachie. Walikamata miguu yako na kufukia, wameliwekea biashara yako uchawi. Leo napiga ngome yao, leo napiga ngome za wachawi. Leo naingia kwenye maduka, leo naingia kwenye makampuni, wale mnaouzia watu maduka, leo nawahamisha hayo maduka na wanyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walikuweka dukani, walikuweka dukani, umekuwa kama msukule. Piga kelele, naita utajiri wako. Wanajua ukiomba wewe utapenya, na wamepiga nguvu ya kuomba. Inua mikono. Wamepiga nguvu ya kuomba na nguvu ya kutoa sadaka una guria kama mama sikoboshika. Wameiba nguvu ya maombi na nguvu ya kutoa sadaka usitoe. Kwa jina la Yesu Kristo, uweza wake Jehova mwenye nguvu. Inua mikono. Hii ni vita kama vita nyingine. Wewe uliyeibiwa, wamesema asitoe sadaka huyu, wamesema asisome kitabu huyu, hawataki uwe na maarifa, ulale. Na leo na wachomoa wale waliopigwa. Wameweka uzito juu ya utoaji wako, wameweka uzito juu ya kuhudhuria ibada, wameweka uzito juu ya kuachilia sadaka madhabahuni. Piga kelele utoke, achia kwa jina la Yesu. Ninafufua leo, naondoa kifusi walichokiweka juu yako. Wamekuwekea uchawi, wamekuwekea uchawi, wamekuwekea kifusi. Inua mikono yako, anza kuondoa sasa. Kata uchawi juu yako, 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 kata uchawi juu yako. Anza kuomba kwa nguvu, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Wewe uliyekandamizwa, wewe uliyekandamizwa, wewe uliyekandamizwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi unaondoka, kila uchawi unaondoka. Inua mikono yako, walikufunga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Riandarabakairabo, tupa uchawi wao, ondoa kifusi. Hayo maombi ya kimchezo mtaumia. Piga uchawi wao, tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje. Walikupiga, inua sadaka zako, tupa nje, tupa nje, tupa nje. Inua jina lako, inua jina lako, sadaka ya kuinuliwa, inua mbele za Bwana, inua mbele za Bwana. Wakulao leo wanaliwa, wakulao leo wanaliwa, wakulao leo wanaliwa. Piga kelele, wakulao wanaliwa. Tuko live, wakulao leo wanaliwa. Piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto. Kanisa omba, acha mchezo kwa jina la Yesu. Inua sadaka, inua sadaka ya kuinuliwa, inua sadaka ya kuinuliwa, inua sadaka ya kuinuliwa, inua sadaka yako. Anza kuinua biashara, anza kuinua elimu yako, anza kuinua maisha yako kwa jina la Yesu. Leo tunainua, leo tunainua, leo tunainua, Leo tunainua kwa jina la Yesu. Yandarabairabo. Bwana angalia, angalia Bwana, angalia Jehova. Inua mikono yako, Bwana akuangalie, Bwana akuangalie. Anza kuomba, mwambie Bwana, niko mahali hapa, niko mahali hapa, niko mahali hapa. Bwana niangalie. Kila mtu inua mikono, inua biashara yako. Walikushusha chini, anza kuinua leo. Inua mikononi mwako, inua biashara yako, tamka kuinuka, tamka kuinuka. Leo na kuinua leo.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.